Mimi ndo nasimamia kikosi kazi cha wizi kwa njia ya mtandao. Ndugu waandishi, kama mlivyoshuhudia leo tumewaleta mahakamani raia saba wa Pakistan. Hawa raia waliingiza nchini vifaa vya mawasiliano bila kupata kibali kutoka mamlaka husika ambayo ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Lakini vile vile waliunganisha hivyo vifaa vya mawasiliano kwenye mitandao yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kupata kibali kutoka kwa mamlaka husika. Lakini vile vile waliunganisha miundombinu ya mawasiliano bila kupata kibali kutoka kwa mamlaka husika. Lakini kibaya zaidi, raia hawa wa Pakistan na Sri Lanka wamekuwa wakitumia ujanja ujanja kwa kutumia vifaa ambavyo havijaruhusiwa kuingia nchini Tanzania kuiba fedha za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mpaka tunawakamata walikuwa wameshaiba kiasi cha fedha chenye thamani ya fedha za Kitanzania milioni 459. Lakini vile vile raia hao haijulikani walikuwa wanafanya kazi gani na hawana vibali vya kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi tu nitoe rai kwa niaba ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwamba ndugu wananchi, tunaomba mnapoona watu ambao sio raia wa nchi hii wakijishughulisha na kufanya kazi mbalimbali au hawana mwelekeo wa kufanya kazi yoyote, tunaomba wananchi watoe taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa raia wa Pakistani na Sri Lanka wamekamatwa tu kwa weledi wa teknolojia makini chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania pamoja na ushirikiano wa Jeshi la Polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba wananchi tuwe makini na tutoe taarifa pale ambapo tunaona mienendo ya raia wa kigeni ambao hawaeleweki shughuli wanayofanya ndani ya nchi yetu. Asanteni sana.
Majina rudia.
Mimi naitwa Johannes Karungura, mimi ni mwanasheria Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Kabanga Mike.